Sawa. Bwana, tuanze na Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na ndio mabingwa pia wenye rekodi ya kutoa taji la ligi kuu kwa maana wametoa mataji mengi. Tafsiri yake ndio timu iliyofanikiwa zaidi Tanzania na ndio timu pia bingwa msimu uliopita. Safari yake ya kuitafuta hatua ya makundi itakuwa kwenye zoni hii hii kwa maana ya East Africa.
Yeah.
Wewe kwako unaiona kama faida kwa Young Africans kwa maana ya mpira wetu namna ambavyo umepiga hatua ukilinganisha timu nchi nyingine za East Africa, lakini pia ubora wa Young Africans na uwekezaji ambao wameufanya?
Of course safari ya Young Africans inaonekana kuwa rahisi zaidi kwa sababu anacheza na timu ambazo amezizidi vitu vingi, kuanzia kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, experience pia vile vile, kwa sababu mechi yake dhidi ya Vitalo ni mechi ambayo ukirudi kwenye historia nyuma, Vitalo historia yake nzuri ni kucheza fainali ya African Cup Winner miaka ya nyuma kidogo 92 huko. Ni muda mrefu sana, maanake tangu hapo mpaka leo haijawahi kuingia tena group stage. Lakini kwenye miaka hivi karibuni tayari Yanga imegonga group stage mara kadhaa, kitu ambacho kwao haijawahi kutokea kwenye miaka hivi karibuni ukiondoa kipindi hicho.
And by the way ni mara tatu, eh? Ile ya Manji mara moja, mara mbili, eh?
Yanga ya Manji mara mbili, 16 na 18, ambayo ile ilikuwa kwenye kombe la shirikisho.
Alafu na Okay.
Alafu chini ya Engineer Hersi ikapiga fainali ya kombe la shirikisho, alafu chini ya Engineer Hersi huyo huyo pia ikafika robo fainali ya ligi ya mabingwa.
Kwa mara Robo finali ligi ya mabingwa.
Manake ni timu ambayo imefanikiwa zaidi, imefanikiwa zaidi kuliko Vitalo, ambao pamoja na kwamba alicheza fainali lakini muda mrefu sana, ambapo kipindi hicho pia ilikuwa timu nyingi of course zilikuwa zina nguvu za East Africa kuliko timu za Tanzania.
Kama ukiziweka kwenye uzani maana yake imefanikiwa zaidi kuliko Vitalo.
Kwa hiyo unaona nao kuna sehemu walifika, lakini kwa miaka hivi karibuni bado Young Africans wana nguvu zaidi. Lakini hata wakishinda mechi, ukiondoa mechi dhidi ya Vitalo, manake wanakuja kukutana na mshindi kati ya CBE ambaye anaenda kucheza na Villa ya Uganda, ambao pia nao hawa hakuna hata timu ambayo imewahi kuingia group stage kwenye miaka hivi karibuni kwenye michuano ya CAF.
Sports Club Villa.
Ambao ukija kwa Sports Club Villa ya kutokea Uganda, nao pia mara ya mwisho pia kufanya vizuri CAF ilikuwa 92 pia vile vile, ambao pia nao walicheza pia finali. Lakini miaka hivi karibuni hawajawahi pia kuingia group stage. Maanake bado Yanga ukiangalia uwekezaji ambao wameufanya kwenye miaka hivi karibuni ukikompare na timu ambazo anakutana nazo kwenye hii michuano ya CAF kwenye hatua za awali, bado ana nafasi kubwa zaidi ya kwenda group stage kwa sababu timu zote hizi amezizidi sehemu kubwa zaidi. Labda tu itokee kwa sababu mpira nao sometimes unakuwaga na maajabu yake kama ambavyo ilitokeaga kipindi kile Vipers wanakuja, lakini naamini kwamba Yanga na nafasi nyepesi zaidi ya kutoka hapa alipo kwenda group stage kuliko opponent mwingine yoyote yule wa Tanzania, especially kwenye hizi timu ambazo zipo kwenye timu mbili ambazo zipo kwenye klabu bingwa.
TV3, TV3, Game on.